Sisi wanadamu kukaa chini na kutafakari kwamba je, tumeyafuata na kuyasikiliza maagizo ya Muumba wetu au tumefuata na kusikiliza mashauri na maagizo yetu sisi wenyewe? Karibu sana katika kipindi kizuri cha Biblia na Maisha, sehemu ambayo utajifunza mambo ya kiroho na mambo ya kijamii. Katika video ya leo tutaenda kujifunza mambo ya kiroho, swala linalohusiana na sisi kama wanadamu kujikumbusha kwamba je, tumekuwa tukiyafuata maagizo na kuyasikiliza mashauri na maelekezo ya Muumba wetu anayotaka sisi kama wanadamu tuyasikilize na kuyafuata. Kwa hiyo katika video ya leo itakuwa ni mwendelezo wa video ambayo tayari nimeshaitengeneza na tayari nimeshaiposti, video ambayo nilizungumzia baraka ambazo wewe kama mwanadamu, mimi kama mwanadamu tutazipata pale ambapo tutayafuata na kuyashika maagizo ya Muumba wetu. Kwa hiyo siku ya leo ni mwendelezo wa video hiyo, sehemu ya pili, sehemu ambayo nitaenda kuzungumzia yale ambayo tutayapata pale ambapo hatutafuata na kusikiliza mashauri ya Muumba wetu. Karibu sana tuweze kujikabidhi kwa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba uongozi wako katika haya tunaenda kuyatafakari. Ukae pamoja nasi ukatupe uelewa utokao kwako kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Basi napenda kukukaribisha sana, na kama hujapata nafasi ya kusikiliza sehemu ya kwanza ya video hii, basi itakuwa ni vizuri sana uende ukatazame video hiyo ili uweze kupata sehemu ya kwanza na uweze kuendelea na hii sehemu ya pili. Basi katika siku hii ya leo nitaenda kuzungumzia katika ile sehemu ya pili ya kusema kwamba ni mambo gani sisi kama wanadamu yatayotupata pale ambapo hatutasikiliza ushauri na kufuata maagizo ya Muumba wetu. Katika video ya awali nilitumia mfano wa mtu ambaye ametengeneza kifaa chake. Kinaweza kikawa ni kifaa chochote, nikatumia mfano wa simu. Pale ambapo unanunua simu, basi ndani ya boksi utapata karatasi la maelekezo ya namna ya kutumia simu hiyo. Na nikasema hivyo ni sawa na Muumba wetu. Alipotuumba, aliweka maelekezo, akatupa na mashauri ya sisi kuyafuata. Lakini tulienda tofauti. Na hivyo tukajikuta katika shida nyingi. Kwa hiyo hata leo bado neno lake linatukumbusha kwamba ni vyema sana kurudi na kutazama yale ambayo ametupa kama mwongozo wa maisha yetu ili tuweze kuishi katika njia ambayo amekusudia tuishi. Na nikaeleza kwamba tutakapofuata hayo mashauri, basi katika video hiyo ambayo nimekushauri ukatazame, utaona baraka nyingi ambazo zitakuwa ni sehemu ya maisha yetu pale ambapo tutaishi sawasawa na Muumba wetu. Kwa hiyo katika sehemu hii ya leo nitaenda kuzungumzia sehemu ya pili ya pale ambapo tusiposikiliza, tusipofuata maelekezo. Ni sawa na mtu ambapo unapewa kifaa fulani, unaambiwa ukitumie, lakini unaacha kusoma maelekezo, unaanza kufanya wewe unavyodhani. Mwisho wa siku kifaa kile unaweza ukakiharibu na usiweze kukitumia sawasawa na mtengenezaji alivyokitengeneza. Kwa hiyo siku ya leo hebu tutazame mambo ambayo yatatupata au yatampata yoyote yule ambaye hatafuata maelekezo ambayo Mungu wetu ametuwekea. Basi katika Walawi 26 fungu la 14 linaanza kwa kusema watu wasiposikiliza maagizo. Yaani Mungu anasema tusiposikiliza maagizo yake na kuyafanya maagizo aliyotuagiza, basi kuna mambo ambayo ni laana yatakayotupata. Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo, ndio maana ametupa maagizo haya ili yawe sehemu ya sisi kutokupotea na tuyafuate ili tukapate baraka. Lakini sasa pale tusipofuata, Haya ndiyo mambo ambayo yanaweza yakatupata. Katika Walawi 26:16, laana ya magonjwa, laana ya kukosa mavuno, kupata magonjwa mbalimbali, kukosa mavuno tunapopanda, ndiyo laana itakaowapata au itakayotupata pale tutapoenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Katika Walawi 26:17 kuna laana ya kupigwa na maadui, kuna laana ya kuwa na hofu, kuwa na hofu na kushambuliwa na maadui. Pale ambapo tunakuwa hatusikilizi na kufuata maagizo ya Mungu, basi hizi ndizo laana. Katika fungu la 19, laana ya kufedheheshwa, laana ya kuwa na maisha magumu. Unakuta maisha ni magumu, mambo hayaendi, kumbe yote haya yanatokana na kutokusikiliza na kufuata yale ambayo Muumba wetu ametuagiza. Lakini katika Walawi 26:20 anasema laana ya kutumia nguvu bila kupata. Yaani unafanya kazi sana lakini kipato ni kidogo. Unafanya kazi sana sana lakini hupati. Laana ya kutafuta na kutokupata. Katika Walawi 26:22, laana ya kutokuongezeka kwa uzazi na mali. Unakuta watu wanateseka, magonjwa ni mengi, watu wanashindwa kupata watoto, mali hazipatikani. Yote haya ni matokeo ya zile kanuni kutokuzifuata. Walawi 26:25, laana ya vita, maasi na machafuko. Laana ya vita, maasi na machafuko. Yote haya ni matokeo ya kutokufuata maagizo na kanuni na maelekezo ya Muumba wetu. Lakini katika Walawi 32, nimeruka hapo kuanzia 26 nikaenda mpaka 32. Kuna laana ya miji kuwa ukiwa. Laana ya miji kuwa ukiwa. Wewe utapopata nafasi ya kusoma Biblia yako kwa utulivu, mimi nimedadavua tu na kufupisha, utaona kuanzia mstari ule wa 16, kwa Walawi 26:16 kwenda mpaka 36, utaona baadhi ya matatizo mengi, majanga na matatizo ambayo yatatupata pale tutakaposhindwa kufuata maelekezo ya Muumba wetu. Lakini katika mstari ule wa 36 anasema laana ya woga. Watu wanakuwa na woga, hofu, mashaka, matatizo mengi kwa sababu tumeshindwa kuyafuata maagizo ya Muumba wetu. Kama niliposema hapo awali, Mungu ndiye aliyetuumba. Anafahamu tunafanyaje kazi, anafahamu tunahitaji kufanya nini ili tuweze kuishi katika mtazamo mzuri. Kwa hiyo pale tunaposhindwa kufuata maagizo, tunaposhindwa kufuata zile kanuni na maelekezo, basi tunajikuta tunapotea na kupata shida nyingi, na mwisho wa siku maisha yanakuwa hayana maana kabisa. Kwa hiyo kama wewe lengo lako na kama mimi makusudi yangu ni kupata maana katika maisha haya tunayoyaishi, basi ni vyema sana tufuate na kusikiliza maagizo ya Mungu. Kabla hujaanza kazi zako, kabla hujaanza shughuli zako, kabla hujaamka na kuanza kuendea siku yako, basi nadhani ni vyema sana uanze na maelekezo kutoka kwa Muumba wako. Hapa sipo kutangaza dhehebu wala dini yoyote, lakini hapa nipo kukuhamasisha wewe kwamba ni vyema sana uanze mahusiano yako na Muumba wako. Ni vyema sana uanze mahusiano yako wewe na yule aliyekuumba, ili aweze kukufunulia ni njia gani unatakiwa uiendee na si zile njia ambazo zinakupendeza au zinanipendeza mimi. Kwa hiyo utakapopata nafasi ya kusoma kitabu hichi cha Walawi, tena sana sana Walawi 26, basi utajifunza mambo mbalimbali ambayo wewe kama mwanadamu, mimi kama mwanadamu, tukiyafuata tutapata baraka. Lakini tusipoyafuata Tutapata shida na taabu, na tena itapelekea hata jamii kwa ujumla, taifa kwa ujumla, dunia kwa ujumla ipate shida, kwa sababu pale ambapo hufuati sheria za Mungu na tunaposhindwa kufuata sheria za Mungu, mvua isiponyesha hainyeshi kwa wote. Mashida zitakapotujia basi zinatujia kwa wote, kwa sababu wote tumekataa kufuata maagizo ya Mungu. Kwa hiyo siku ya leo ninaishia hapa na ninapenda kukutaarifu kwamba hii ni video ya pili, lakini kuna video ya tatu ambayo itaenda kuongelea kuanzia pale Walawi 26:41 mpaka mwisho, kuelezea kumbe bado kuna nafasi. Kwa hiyo siku ya leo ni onyo na kumbusho tu la kwamba kumbe tunapata matatizo, shida yote haya ni sehemu ya kuvunja maagizo, ni sehemu ya kutokusikiliza maelekezo ya Mungu wetu. Basi tuombe. Baba yetu, tunasema asante kwa kuongea nasi. Tumesikia pale ambapo tukishindwa kufuata maelekezo yako nini kitatupata. Na kweli tumeshindwa kwa sababu tumefanya yale yatupendezayo na mwisho wa siku tumeharibu na kupata shida nyingi. Sasa tunakuja kwako tukiomba utusamee na utuelekeze katika njia ile ambayo ni njema machoni pako. Mbariki anayenisikiliza, nibariki na mimi pia, ukae pamoja nasi kwa jina Yesu Kristo, amina. Basi mpenzi mtazamaji unayenitazama na kunisikiliza, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Subscribe ili kila nitakapokuwa ninarusha video nzuri kama hizi ukapate nafasi ya kusikiliza, ili uweze kujikumbusha mara kwa mara mambo ya kupasayo kufanya katika dunia hii kabla tujafika mbinguni. Mimi naitwa Judith na ninakushukuru sana kwa kutumia muda wako kunitazama na kusikiliza haya tuliyoyazungumza. Tukutane katika vipindi vingine na video nyingine ya tatu ambayo itahitimisha mafunzo haya. Asante na kwaheri.